Ni siku nyingine tena mtazamaji wa PMTV, karibu katika Sports Gear, ikiwa ni Januari 28. Tutakwenda kufahamu mengi sana kwa siku hii ya leo. Nikukaribishe sana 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 uweze kutulia katika channel yetu, na mimi naitwa Juma Idi, nipo pamoja na wachambuzi wangu hapa, ninaye Juma Shabani pamoja na mchambuzi mwenza Sistinho.
Sistinho.
Mambo vipi?
Ah, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Uko poa kabisa? Karibu sana katika Sports Gear.
Nimekaribia. Kwanza niwapongeze.
Juma Shabani, mambo vipi?
Safi kwa mazee.
Uko poa?
Fresh.
Yes. Tutakuja kuangalia gia ya kwanza. Yes, twenzetu tuweze kuenda kuangalia gia namba 1. Tunapiga gia namba 1 ambapo taarifa ni Mbwana Ali Samatta, nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, ambaye anakiputa kule nchini Belgium katika klabu ya KRC Genk akitokea kwa mkopo katika klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki. Taarifa zinasema kwamba Al Ahly wakimhitaji Mbwana Ali Samatta. Taarifa hizi ni njema ama taarifa hizi kwa Samatta atazipokea vipi? Nikianza na Sistinho kwanza.
Ni taarifa njema kwa sababu alivyokuwa nafikiri Fenerbahce, baadaye Royal Antwerp hakuwa akipata nafasi ya kucheza mara kwa mara.
Yeah.
Kama atapata sehemu atakuwa anacheza na atakuwa anaingiza hela ambayo itakuwa inakaribiana au hata kama ikiwa ndogo isiwe ndogo sana na ile aliyokuwa anapata Royal Antwerp, aliyokuwa anapata Fenerbahce, alikuwa anapata akiwa KRC Genk, nafikiri itakuwa ni jambo jema zaidi. Kwangu mimi kwa sayansi ya mpira wa miguu, grafu ya Mbwana Ali Samatta naiona ipo sahihi kwa sababu kama unakumbuka vizuri wakati anaanza kuondoka Tanzania anaenda TP Mazembe, ndo alikuwa nafikiri alikuwa na miaka kwa jinsi ilivyotajwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndo alikuwa na miaka 19, si ndio? Wakati anaenda TP Mazembe, wakati yupo TP Mazembe amekaa miaka 5 akaenda Ulaya.
Mitano.
Kwa hiyo grafu yake kwa wakati ule ilikuwa inapanda, lakini yani ilikuwa ina accelerate, lakini wakati yupo Ulaya akafika kwenye ile peak time yake, wanasema amefika kwenye ile climax ya kiwango chake.
Yeah.
Wanasema mara nyingi ni miaka 28, kuanzia 27 hadi 29 hadi hata 30, hiyo ni peak, si ndio?
Yeah. Na hiyo hasa kwa mgeni na kwa ngumu sana. Labda kwa kule wazawa kidogo wanapendelewa hata 30 anakuwa bado anaonekana anahitajika. Kwa Samatta sasa hivi.
Kwa hiyo nilichokuwa nakielezea kwamba hapo ni kwamba grafu yake wakati anatoka TP Mazembe, wakati anaenda Ulaya na wakati yupo Ulaya ile miaka yake kama sikosei 4 alipokuwa KRC Genk ya mafanikio bado ilikuwa inapanda na alikuwa kwenye peak yake.
Yeah.
Lakini kwa sasa kuna wakati ni kama ilistuck na ilikuwa ni kama imesimama, iko stationary inaenda tu. Na sasa hivi imeanza kudecelerate. Kwa sayansi ya mpira deceleration hiyo unaweza kuitafsiri kama ni jambo la kawaida kulingana na umri, kwa sababu tunajua mchezaji akishaanza kufikisha miaka 30 sasa kuja 31 hadi 36, grafu automatically mara nyingi huwa zina decelerate. Kwa wachezaji wachache sana ndio mara nyingi zinaendelea ku accelerate. Mfano kwa mtu kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Roberto Lewandowski, Karim Benzema hao na Luka Modric, hao ndo kidogo grafu zao zilikuwa zinaendelea kupanda, lakini kwa wengi mara nyingi zinakuwa stationary, atabaki kwenye kiwango kile kile au itaanza kudecelerate kwa sayansi ya mpira.
Yeah. Okay.
Vitu vingi sana vinachangia ikiwemo masuala ya kimwili, physical. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sio jambo baya, ni jambo ambalo pengine tulitarajia kwa sababu tunajua baada ya kuondoka ule msimu wake wa mafanikio KRC Genk alienda Aston Villa, si ndio?
Aston Villa kwa mkopo nako ka struggle.
Lakini Aston Villa hakupata nafasi sana, akaanza kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo tuliona pale grafu yake ndio ilikuwa ipo stationary, lakini sasa hivi inaanza kudecelerate kwa sababu kutoka nchi zenye mafanikio kimpira kama Belgium, England, Turkey, si ndio?
England, Uturuki. Yeah.
Kuanza kurudi Afrika ina maana una decelerate. Yes, hatu disrespect nchi za Afrika, lakini automatically kimpira tunaamini kwamba grafu ina decelerate. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni jambo baya, japo kama endapo anaendelea ku gain hela. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo zuri tu.
Okay.
Al Ahly ni club kubwa pengine kwa umaarufu kuliko hata KRC Genk, kwa umaarufu kuliko hata Royal Antwerp, kwa umaarufu kuliko zinakaribiana na Fenerbahce. Kwa hiyo kwangu mimi sioni jambo baya kwa sababu wachezaji wakubwa wametoka timu kama Brighton.
Yeah.
Unamzungumzia mtu kama Percy Tau anaenda Al Ahly. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri sio jambo baya, ni jambo zuri tu, tuendelee kumtakia mafanikio kama endapo hilo dili kwa jinsi lilivyotaja au kwa jinsi tetesi zinavyotaja litafanikiwa.
Al Ahly. Sawa, Juma Shabani, wewe unatazama vipi? Ni sahihi kwa Mbwana Samatta kukubali ofa ya Al Ahly?
Mimi nafikiri cha kwanza cha muhimu zaidi aendelee zaidi kuweza kupigana kwa sababu kulikuwa kuna taarifa hapa Mwanzoni mwa Januari pia alikuwa anahitajika pia na vilabu vya Uarabuni kule, lakini mwisho wa siku alikaa na wakala wake akasema bado anahitaji zaidi kubaki katika upande wa ligi za ushindani. Kwa hiyo ukiangalia Mbwana Samatta, for me naona bado ana passion.